Nairobi, are you ready? Are you ready? Put your hands together for the funniest comedian right now in Eastern Central Africa. Give it up for our host today. Show your love for Mitch. Mitch.
How you doing, Nairobi?
Bringing Kenyans back together.
Yes.
Bringing Kenyans back together.
Hey, hey.
Bringing Kenyans back together.
Oma. Mambo vipi? All right, have yourself a seat. Thank you so much.
Churchill Show.
Yeah. You are looking amazing. Mambo vipi Nairobi? You're doing good. Welcome to the show. This is Churchill Show, Old School Edition. Wazee ndani ya nyumba sema hello. Wazee ndani ya nyumba one time sema hello. Ndugu yangu wewe ni mzee ama ni denial inaendelea? You know, how are you mzee? You doing great? Thank you so much for being here. Loving it. Ni aje kiongozi? Ni aje? Uko sawa? Uko sure? Thank you so much for being here. Macho ni yako ama ni by influence? You know, nice to see you. Just some of them. Ndugu yangu uko nyuma, how are you doing? Uko fiti? Usiku saa 7 na shades. Yeah? Yeah? Just say hi to the lady sitting behind you, msalimie ni aje kama mi. Mambo. Ni nini? Hiyo ni territory unachunga. Yeah? Mwanaume ako na 200 kwa pesa lakini anachunga million dollar. Yeah! Hey! Hey! Hey, mrembo, how are you? Ule msupa amevaa long iko na AC, yani rugged, I mean. You doing great? Long iko na fan. Na unajua kuna rugged ya Gen Z na rugged ya millennial. Ya Gen Z unaona ni designer. Kameundwa na design. Ya millennial ni panga umekata. Hiyo ni homemade. Eh? You know, millennial hiyo hata si rugged. Hiyo ni imekata. Do you know wanaume ndio hawatupangi longi? Longi ikizeeka sana mwanaume atupangi, anakata inakuwa boxer. You know? Muko sambamba? Yeah, I'm just saying hi. I'm super, you're shining. You're shining. Hii ndio the real rangi ya thao. You know, sasa kama hii ni rangi ya thao, Tidero, hii yako ni gani? Hii yako ni gani? Kama hiyo ni rangi ya thao, yako ni gani? Eh? Sasa imagine Ditero akizaa na huyo mrembo, si mtazaa aluminium, mtoto silver. Eh? Mtoto silver. Hi mami, you looking so so beautiful tonight. Say hi to the guy next to you. Msalimie tu. Huyo jamaa amevaa sweta kama mtu wa Equity. Yaani huyo jamaa ukimwangalia is a cocktail of every profession. Amevaa sweta kama banker, tai mrefu kama mtu wa insurance, longi kama mtu anacheza keyboard PAG. Hairstyle ukiangalia ni ya foreman. You are just everything na uso ni ya mtu wa kinyozi. Yeah, nice to see you. Uko sambamba? Una mwanaume kama unamuuliza ni saa ngapi anatoa simu na umevaa saa. Kwani why? Uko safi? Msupa mambo, how are you doing? Nikusalimie tena, ni aje? Ehe, huyo amevaa kofia ya Under Armour, hiyo ndio label. Sawa sawa? Kuna ule jamaa alikuwa amevaa kofia. Ni aje ndugu yangu? Hiyo sasa ndio para. Hiyo sasa ndio inaitwa ngepa. Umevaa tu juu yao, unajua zinaweza shika wanione. Ifai hivyo. Uko sambamba. You know, nice to see you my friend. Una smile kama kanjo amepewa tip. Uko sawa now. Say hi to the lady just right behind you. Hiyo umevaa si hoodie, hiyo ni jumper. Kuna tofauti ya hoodie na jumper. Nani amevaa hoodie? Hili ni gwanda. Nani amevaa hoodie? Yeah? Yes, hiyo ni hoodie. Safi, hoodie ingine? Hiyo ni ya kampuni. Bila kampuni leo pneumonia ingekupata wewe.
You know? Nani amevaa hoodie? Nani? Tidero hawezi vaa, kama amevaa ni mtu ameshikia. Hii si hoodie, ni jumper. Sasa hii ndio jumper sasa. Kitu okay, imeandikwa nini? Unajua hoodie mtu anajuanga lebo. Imeandikwa nini? Ah, sijui, mimi nimedunga tu. Bora upepo. Bora mimi sisikini kama ni aje unapata. Nice to see you, lakini karibu sana, okay? Aha, msupa, just say hi to the lady right behind you mwenye amevaa checked. Unaweza jua mtu arudi nyumbani leo umevaa trench coat saa na hii joto yote. Ni mtu akitoa trench coat hiyo akitoa ndani, set it. Nice to see you. Let me say hi to one of you before niende. Ndugu yangu mambo. Uko fiti? Umevaa shati official ukafunga mpaka juu na kofia na jacket. Mbona tusikuite mwizi? No, mbona tusikushuku? Eh? Hakuna old school hapo. Ladies and gentlemen, I want to introduce one more act, sawa sawa, with the same love and the energy. You understand how we do it, right? Now, ladies and gentlemen, I want you to put your hands together as I bring on stage Wapi kelele ya Waweru wa Mbuthia.
Sisi ni wale tuliosaidiwa na Mungu, sisi ndo wale tuliobarikiwa
Waweru. Waweru. Ehe. Yes.
na Baba, sisi ni wale tuliosaidiwa na Mungu, sisi ndo wale tuliobarikiwa.
Uh-huh.
Thank you, thank you, DJ. Hi, Nairobi. How you doing? My name is Waweru Mbuthia, and I'm happy to be here tonight. Mumenikaribisha. On that note, wangapi wamewahi karibishwa Nairobi? Kama umewahi karibishwa Nairobi? Yeah? Naona tunaibika kuinua mkono sababu sisi wote tumeshughulikiwa. You know, when I heard when you come to Nairobi for the first time, unakaribishwa, I thought it's a cup of tea na sahani ya chakula. Hey, Nairobi. Kumbe it meant something else. I met three guys and they were like, tukukaribishe. I said yes. And then they were like, alafu tukusalimie. I said tena sana. I saw dust. I know I come from Kitengela and there is so much dust there. But this one here, I saw real dust. They were like, toa pesa, I don't have. Toa simu, I don't have. Toa laptop, I don't have. Then they beat me proper. I questioned them, they are like, no. Yeah, they beat me because I don't have laptop, simu na pesa. Ladies and gentlemen, my question is, why would you beat someone for not having things which they also don't have? Beat me if you have these things. I remember I had a very nice shoe. You know the kind of shoe you fall in love with and you never want to lose it? And they were like, hii kiatu ni kali. I didn't know in Nairobi when someone tells you hii kiatu ni kali, it means you remove your shoe and you give it to them. Sikujua. They told me hii kiatu ni kali. I thought it was a compliment. I was like, oh, thank you. Before I knew it, I was flying in the air. I was switched upside down and the shoe was gone. I fear Nairobi. In fact, just turn to the person sitting next to you, tell them, I fear you. Turn to the other person, tell them, I fear you. In this Nairobi, you should fear everyone. Your mother, your father, your children, your grandfather. Your kid could be the one mugging you in town. Na saa hiyo hakujui, akomboka.
And you are like, Kinuthia, ni wewe? And as a parent, you have to confirm again it's your kid because you can't believe it. Kinuthia, kwani kichwa imeruka? You know? Yeah, I've traveled around Nairobi. I've noticed one, two few things. I've noticed there's a very big difference between people living in Runda na watu hapa mtaani. Even the kind of things they are competing. You go to Runda, you meet Alex and Kevin. They are competing on who will buy a Rolls Royce first. Eh? Healthy competition. Fika hapa mtaani. Pia watu wana compete. But the kind of things they are competing, we're even left wondering, hey? Eh, Kinuthia? Naona unaingia hotelini. Wacha tuone nani atanona wa kwanza. Unhealthy competition. And me and Kinuthia have had this competition for the longest time. Guess who's winning? I'm the one leading with 32 kgs. Yeah, I can't lose. As I wind down, today we are celebrating old school edition. Are you guys excited? Yeah, inatukumbusha zama za zama, zama za kale, right? That's why I love Kenya, because Kenyans, we are great people. In fact, we are the only people in the whole world who are very spontaneous and most authentic. Tujipigieni makofi. Even when a toilet paper in the house was through, we'd grab a newspaper. Wangapi wanakumbuka hizo enzi? Yeah? Wewe unajifanya Gen Z na wewe ni millennial, yeah? You remember these things? My fellow Kenyans, we can use any other part of the newspaper, but why would you use the obituary side? Mbona unataka kuanguka na marehemu in that manner? Thank you, Nairobi. That was my time. Thank you.
Show your love for Waweru wa Mbuthia.
DJ, DJ, DJ. Hapo ka style kamekataa kidogo, kamekwama, but nimejaribu, si ndio? Na DJ umenilonga vizuri. Umesikia vile ameninyunyuzia maji? Kwani unafanyanga wash wash? Thank you so much, guys. By the way, for those who don't know me, I am the only surviving slay queen from Ukambani. Eh? Yes. Yes, and the word Kamba, it is not a lope. It is an abbreviation. K stands for cute. Yes. A, and working. M, B, beautiful. Ya mwisho A ni silent. Si maembe ikiiva inakuanga ya yellow. Mandizi ikiiva pia si inakuanga ya yellow. I mean, apart from being like a banana and a mango, I'm also like a certain thing inakuanga ndani ya mayai inaitwa yolk. Mnaijua? Yes, na mimi by the way sio yolk hivi hivi. Mimi ni ka New York. We. Kwanza nikijisikiza hivi najisikia kama kayoko suna. Yes. By the way, research inasema miaka ya mwisho ya kukula fare Ni 23 years. Yes, so mimi mkiniangalia hivi nimebakisha miaka zingine kama samba hivi za kukula fare. Yes? Ati uongo, mi I'm only 12. By the way, mbona unasema uongo? Do you know, unajua constitution ya Maslay Queen? Constitution ya Maslay Queen article 32B inasema a slay queen should never exceed 22 years. Ikienda sana ni 23. Yes. Sijui kama mmenotice of late kitu Kenya. Yaani vitu zinakimbia. Mbio. Marathon. Yeah. Sijui kama unanielewa venye na sijui kama mnani understand. Yaani wakimbizi wamekuwa wengi, syllabus zinaenda mbio. Sisi wengine tunajikuta tukikimbia hata hatujui tunaenda wapi. Eh? Azini, sijui kama mnanielewa. Vitu zinakimbia mpaka running mate anatoka mwingine anaingia. Lakini kuna kitu sielewi. Sijui mbona vitu zikikimbia sisi ndio tunaema. Yaani mpaka ndio nikakumbuka kamsemo fulani, chambilecho wahenga, mbio za fasafuku. We. Mbio za safakuni huishia. Ndio nikagundua, oh, kumbe sisi ndio ukingoni. Na by the way, sio vitu tu peke yake zinakimbia, hata miaka inakimbia sana. Juzi tu si tumekuwa na resolution, juzi tu tukakuwa na resolution kidogo kidogo tukaingia January, kidogo kidogo tukaenda February, March, finance bill, Gen Z, Gen Z, Andani, Engonga, Miseveve, Kasongo. Sahi tuko Embang Engonga. Episode, uko ati uko episode? Oh, tuko pamoja. Njikaze ziko 400. 400. Njikaze. Hata sio miaka peke yake inakimbia, wasanii pia hawajawachwa nyuma. Mliona Khaligraph? Yaani Khaligraph Jones alijijengea shopping mall yake ya kuishi. Lakini sasa chenye hamjui, by the way, for your information, mimi ndio nilikuwa advisor wake. Yes. In fact, mimi ndio nilimwambia usijenge mansion, jenga mall. Ndio maadui zako wakitumwa kukuja kukuangamiza, wanarudi wanasema huko hatujapata mtu, ni mall tu ya kuuza viatu na makofia. Nikarudi mimi venye mnaniona hivi, msinione hivi. Nikarudi nikamwambia, wewe hata uhitaji majirani, wewe peke yako hiyo nyumba yako, ende uiandikishe under Nyumba Kumi initiative. Nikarudi nikamuuliza Papa Jones, nikamuita hivyo, nikamuuliza Papa Jones. Nikamuuliza Papa Jones, mwanaume ni nini? Akaniambia shi mwanaume shi ni kiatu. Nikamwambia jaza hiyo nyumba viatu wanaume wakutambue. Akajaza. Nikarudi nikamuuliza Papa Jones, mwanaume ni nini? Akasema shi mwanaume shi ni kofia. Kwa hizo lumu zote, kwa milango zote za Khaligraph Jones kuna viatu. Na kiatu ya kuingia si ndio ya kutoka. Na lazima ufuate rules. Ukivaa kiatu ya kuingia unaitoa, unavaa ya kukaa kwa nyumba. Ukitaka kutoka kwa hiyo nyumba unaitoa, unavaa ya kutoka nje. Ukifika nje unatoa hiyo ya nje, unavaa ya kuingia ndani, yani mpaka nikachanganyikiwa. Mpaka yani ilifika mahali ati mpaka ukitaka kutoka nje kuna kiatu ya kuvaa ukitoka nje.
Unatoa ya nyumba, unatoka nje, unavaa za viatu za kutoka nje. Yaani unajua nilishtuka mpaka nikaangalia hiyo nje hivi nikajiuliza. Niliangalia hiyo nje hivi mpaka nikajiuliza, kwani tunaingia ndani ya nje? Wanaume nataka kuwapatia advice. Ladies, niseme nisiseme? Ladies, niseme nisiseme? Wanaume, kung'orota sio mbaya as long as uko na pesa. Ni ukweli, sweetheart, ngoja. Sweetheart, ni ukweli by the way, ngoja usikie. Ngoja usikie. Sweetheart. Ukiwa kwa nyumba ya, for example, ukiwa kwa nyumba ya Khaligraph Jones, ndani ya mall, unaweza sikia king'orota? Utasikilia wapi? So hata ukiwa na Range Rover alafu umelala na mtu na anang'orota hapo, hata huwezi jali. Huwezi jali, unasikia ni kama umelala na Range Rover yako. Lakini kama kuna kitu mbaya, ya hiyo ni mbaya, kung'orota bila pesa. Ni mbaya, ni si ndio? Ni traumatizing, ni imagine umelala na mtu anang'orota anakutingisha ni kama umelala na vibrator. Mpaka unaanza kupata ndoto zingine za ajabu ajabu, unaota ukikimbizwa na kisiangi. Lakini uzuri anyway, uzuri kuna categories za kung'orota. Ya kwanza kuna kung'orota seasonal. Kung'orota seasonal hii ni at least, njoo at least inakupeanga kambreather, si ndio? Ama mtu anaweza ngorota alafu ana relax kidogo, ana relax mpaka unasahau. Ndio unasikia? Unaona hiyo seasonal sio mbaya sana. In fact, seasonal na uko na pesa. Kungorota seasonal na uko na pesa, sio mbaya. Sio mbaya. In fact unasikianga, yaani ushaiona vile pesa zinatetemekanga kwa ATM? Ushaiona vile pesa zinatingika kwa ATM, unasikia? Yaani unasikia? Wewe unacheza sana. Sasa kuna katengo lingine. Hii ni mbaya. Hii ni mbaya. Kung'orota na umekonda. Hiyo ni mbaya. Hii ni imagine nikiamsha majirani usiku nikifikiria tumeshikwa na kifafa. Hiyo ni mbaya. So listen and listen carefully. Before you go to bed, normalize going to bed with money. Men, before you go to bed, normalize going to bed with money. If you do that, you will never, ever, ever, ever be poor in bed. Yes. Thank you. Thank you so much. That's all my time went there. Thank you.
Today, I have the pleasure of inviting these guys. I met them in Nakuru over the weekend. Yesterday, actually, when we were launching Modern Furniture new branch in Nakuru. Big up Gibson Murage. So these guys are so big on TikTok and Facebook videos. Ladies and gentlemen, show your love for Dada Sarah.
Tushasikia kwa Douglas. Tushasikia tukiingia ni kublast huko ngabado na chukua madam so
Wachuguna. Kama thuguma maingĩhire. Yohana ithuĩ twetwo. Anakunja, anakunja. Kama thuguma mathuguma maingĩ atĩa we?
DJ, hutaki nianguke hata mimi?
Tushasikia kwa Douglas. Tushasikia tukiingia ni kublast.
DJ, unataka tuanguke mtu pole? Eh? To dance tuanguke mtu pole.
Hawa ni wakola.
Mimi haujanifurahisha Churchill.
Na unaongea na nani juu sioni mtu hapa?
Si ndiye huyu.
Wapi?
Anioni.
Ni waira.
Sio.
Guy,
Huyu na Egoga, heri Egoga.
Anagongana.
Hapana, huyu hapana.
hebu niwaulize habari za leo kwanza.
Musuri.
Mmetoka wapi?
Nakuru.
Habari ya Nakuru. Nakuru iko aje?
Kuna giza saa hii.
Nasema
Kitu imenistua.
no.
Kwani huku Nairobi mnakaa anje?
Kwa nini?
Mpaka TV mnaacha ije. Nimepata TV huku ije zimeanchwa.
Gani?
Nairobi huko kwa Mbalambala.
Oh, hizo zinaitwa big screen. Na niwaulize, mulima iko aje?
Mulima. Mulima iko na bahati kunisida. Hii mwaka mulima iliguzwa, mimi sijaguzwa hii mwaka. Kwa nini hamtaki kunigusa? Mimi sijaguswa. Bima Gachagua. Mulima iguswe tu yote.
Chungana ufanye vizuri.
Shashiru.
Mnapigaga kura?
Tunakuraga mchere tu.
Kupinga kula.
Oh, kusipiga.
Kula ni nini kwanza?
Kupiga kura.
Kulia.
Koko ni bebe.
Yeah.
Oh, si kulia.
Hebu niwaulize. Unajua America ina new president, iko na president mpya, rais.
Ah, huyu anaitwa Suluhu.
Hapana.
Ni yupi?
Wa Amerika anaitwa Njoho.
Joho.
Si Suluhu.
Joho si wa huku sasa.
Amerika unajua hata hunjui wewe ni wapi? Hapa mbele ya Uganda.
Kina gofu.
Hapana.
Ah.
Unaona ukipita Uganda, wabatirire wahituka kwa wa makumi ri. Mwena wa ũrĩo rĩ, ũikũrũke na rũĩ hau.
Amakũmi ũhũragwo nĩ kĩrĩa nĩ mũrũme ũtukũ.
Tiga ũcio wa makũmi ũyũ weitĩte.
Oh, gũkũ gwĩ karumu gatahingũragwo.
One.
Atirĩrĩ, hiyo umejaelewa. Alikuwa anasema ya yellow.
Uko na suti mzuri.
Ah, asante. Niko na shilingi 10,000 nataka kuwapatia.
Ngai ndũkĩrehe ndũkũrathimwo.
Ngoja, ni sawa?
Aterera, ngoja.
Ni rahisi tu. Ningependa muongee kwa Kizungu dakika 3.
Guy.
Unataka kutuua? Tumetoka huko kwote ukuje utulie huku sasa.
You can speak some English, right?
Yeah, we
Willow.
yeah, Mutuse,
Mimi nimeongea, ngoja nipi Wanjiku. Agira ngima nĩ tuona cia nyama. Tumeona za nyama.
we are with us. Mutuse, we are with us.
Like, what was your experience when you're growing up?
I was
Deving.
children.
How?
I was a children.
That's right.
Now I baru sitagwo atia baru.
Aroria atĩrĩrĩ, mwaciarirwo mũrĩ aigana?
Oh, me and my parent, yeah, sibling.
We are together.
Yes.
Yeah, my parent and you,
Yes.
Awesome.
we are cousins.
Yeah. So what are some of the lessons you've learned in life as you grow up, as raising up your children?
Yeah.
What are some of those challenges you faced?
The lesson,
Oh, Uhuru, Ruto, Gachagua. Aroria arĩa kĩrĩa atongoria leaders.
President.
Ye president.
Oh, Trump.
Odinga. Yes.
Yeah. Yeah.
Yeah. All right. Do you have any hobbies?
Hobby.
Atika twina kĩrĩa ngui.
Okay.
Yes, we have dog.
Hobby.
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 Homa, homa.
Hobby.
Oh, ni homa, si hobby.
Hatuna homa. No, we don't have.
Yes, all right. I thought so.
Yeah.
I thought so. Can you sing? Unaweza kuimba?
Koia, mimi si mwizi.
Hapana, si tumeokoka tunapenda Kristo.
Si bag. Hatuibagi.
That
Song.
Song.
Song. Song. Like sing for them a song.
Oh, yeah. Shashiru, thio kiomaga. Hakuna ingine. Nimeenda kuangalia ng'ombe sisi na sasa hii.
Wanjiku kimaneheire.
You've gone. You've disappeared.
Eh?
You've left.
We tutinetwo 10,000. Our 10,000.
Mpatie hii.
Ũrathiĩ tũtanetwo mbia.
The 10,000.
Yeah.
10,000.
Yeah.
If you can pronounce, spell the word eucalyptus.
Eucalyptus. T A C Z.
Hizo ni alphabet, anasema colors, eucalyptus.
Oh, colors.
Yeah.
Oh, LGBT. Ama ni gani? Unatuchosa.
Nĩkaĩ ndĩrathiĩ itanetwo 10,000 ĩ. Wajũgũna. Ndũkĩra nĩtũraneo mbia. Irio ũyũ.
Okay, I have your 1,000.
Ũgũre baika njerũ.
Can you spell the word flabbergasted?
Fla?
Flabbergasted.
Flapa wa Nyahururu. Fla?
Flabbergasted.
Frapa?
Gasted.
Frapa ga setted.
Gasted. Dead. Flabbergasted.
Ikio ndauga nimesema.
Ndio nakwambia useme flabbergasted. Spell.
Fla?
Aish.
Simu nisaidie yaki. Mnanishekelea na mimi ni kama rika ya mama yako. Tine uyu ti Kinuthia. Uyu.
Oh.
Kinuthia nĩ niĩ wathekerera ũguo waruta magego mothe nja. Rĩha rĩmwe rĩa haha. Iko wapi jino moja hapa? Mtoto wa miaka 22 na jino moja. Una mchezo wewe. Mimi nimeshindwa, wacha tu niende nikamue, ng'ombe itachomeka maziwa.
Sawa. Aya. Kwa heri. Ni wega.
DJ, DJ, DJ. Nairobi, oye! Nairobi, awo. Woo! Naitwa Bob Mwendwa na mi ni comedian. Na sikuwahi jua time kama hii nitajipata comedy. Juu nikitoka shule nilisoma article inasema eti kwa real life watu wa C wana employ watu wa A. Nikasomea hiyo C. Nilisomea hiyo C. See my life. Nikakuja nikafika kwa ground. Nikapata vitu ni different. Like sija employ watu wa A, sija employ watu wa B, hata mi mwenyewe sijajiemploy. Na mnajua kitu nilifind out? Ukiwa na C na ukose hata kujiemploy, unaonanga kama hiyo C ni scam. Juu ukiwa na C hauwezi fanya vitu serious. Kitu kama kukua pilot. Mi najua forever and ever sitawahi kuwa pilot. Si pia nyinyi ni hivyo. Nimekaa nikacheki eti huu msee wa majuu anaitwa Elon Musk. Eti anasema tunafaa tuhame kwa hii planet, twende planet ingine inaitwa Mars. Nikajiuliza, sasa tukienda kwenda Mars, watu wa konde kama mimi tutaenda wapi? Juu watu wa konde hatuwezi enda Mars na hatuna uzito. Mi nilikuwa nimejiambia watu kama mimi tunafaa tupelekwe planet ingine kama Saturn. Lakini nikaona tukienda Saturn kwa solar system inakuwaga namba 6. Mambo yetu itasita sita. Lakini mi nataka niwaambie, unaona Elon Musk akitupeleka Mars, na mi nawachapia story ya Mars juu nishaienda Mars kwa ndoto. Na mnajua kitu nilifind out na najua hamtaamini. Ukiwa Mars na usimame hivi, Unaweza shika nyota. Sasa tukienda Mars hakutakuwa eti kusema umeibiwa nyota. Juu hata kila mtu atakuwa na nyota, na ukiona kama nyota yako inazimika, Elon Musk ako hapo anakuconnectia na Starlink. Naitwa Bob Mwendwa, asanteni. Thank you so much. Thank you.
One more time, show some love for Bob Mwendwa.
Tourne dans mon livre, et mi amor m'a blessé. Je t'aimais à mourir, mais
Hello, ladies and gentlemen. Good evening. Yes, I come from Eldoret, but currently I'm staying in a very royal family in Kayole. Churchill and I are the only comedians who don't care if you find us attractive or not, because at least at night, mosquitoes find us attractive. You know, scientists say that female mosquitoes are very dangerous. I'm going to disagree with that. Apparently, female mosquitoes are the only female creatures that find me attractive without looking at my account balance. You know, I posted a picture on Instagram. People started telling me that I look more like Sakaja than Sakaja looks like himself. Is it true? Yes. Okay, yes. I know it's not true. The only thing I share with Sakaja are the dimples. Yeah. You know, yes, the only thing that differentiates my dimples with Sakaja is that Sakaja was born with his dimples. But my dimples came as a result of chewing hard things like githeri. You know, being in traffic, being stuck in traffic is like being stuck in a toxic relationship. You're just stuck there hoping things will change. And then you see other cars passing. Those cars are like other relationships. They are moving on, but you're still stuck on this toxic relationship. And then sijaielewa nini mbaya na Wakenya. Mko kwa jam, anajua tu gari iko mbele yako, lakini bado anaendelea kupiga horn. In a toxic relationship, those are relatives. They are trying to tell you, get out of that relationship, it's not working. But wewe hapo kwa hii relationship, you know, you can't move on, you'll destroy other relationships. Na ukijaribu kutoka hakuna pahali unaenda. By the way, I'm a firstborn. How many of you here are lastborns? Don't raise your hand if your mother is below 40. You are not a guaranteed lastborn. Anything can happen anytime. You know, I don't understand why lastborns are appreciated more than us firstborns. Lastborn akifanya kitu anakuwa appreciated. You can't imagine ametoa sahani kwa meza at 21. This person is going for you. Are very genius. Us firstborns, we are never appreciated. Kuna siku nimezima moto nyumba ikitaka kuchomeka. I thought my father will appreciate me. But my father came and told me, yani wenzako wako shule wanataka kuwa engineer, uko hapo unataka kuwa firefighter. I don't understand why we are not appreciated. And as a firstborn, I've really tried to earn my father's trust. My father has never trusted me. When I was 5 years of age, my father took me to a museum and he asked the watchman, do you keep reptiles here? Huyu mtoto alizaliwa akiwa very brown. After 2 months, akachange color akakuwa black. Hii ni chameleon. I've been yours truly, Sir Charles.
encore une fois je me livre, mais
I keep on falling in and out of love with you. Sometimes I love you. Times I feel good. At times I feel you. Loving you, darling, it makes me so confused. I keep on falling in and out of love with you. I never loved someone where that I Pain. Just when I think it's more than what a fool, I start falling back in love with you. I keep on falling in and out of love with you. I never love someone with that I love you. Oh baby, I'm falling. Oh baby, I'm falling, fall, fall, fall with you. I never loved someone with that I love you. I'm falling in and out of love with you. I never loved someone with that I love you. I'm falling in and out of love with you. I never loved someone with that I love